It's a beautiful Sunday. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Hakika amefufuka. Nachosikitika Grace herself ni wale watu wanaomuua Yesu mwezi wa 4 wanamfufusha Disemba. Yani kuna namna, yani hapa katikati bila tukio lolote. Aha. Disemba 1 Yesu ndo anafufuka.
Ila kweli nimeamini nini? Tunaangamia kwa kukosa maarifa, eh?
Na tumeangamizwa.
Lakini pia ukipigwa ufahamu na penyewe, ni changamoto sana. Ni changamoto sana.
Pigwa vitu vingine ila sio ufahamu.
Unakuta mtu Ijumaa amehuzunika.
Nguo nyeusi. Huyu ni marehemu mtarajiwa au?
Ni bwana anasurubishwa.
Hamna kula nyama wala nini. We. Sio mimi. Haya bwana, imekaa vizuri sana kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Asante sana. Tuko na Pastor Cosmo.
Yeah.
Yes, karibu sana baba.
Asante sana, nashukuru.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Ni furaha kuwa na wewe tena siku ya leo.
Kwa kweli ni furaha, pia ni siku nzuri. Kwa kuwa ndio siku ile utimilifu wa Bwana wetu Yesu Kristo katika kutusamehe sisi ilitimia.
Katika kumbukizi.
Kwa hiyo ni siku tunaikumbuka.
Ni kumbukumbu.
Ni kumbukumbu, yes.
Watu wajue hivyo.
Kumbukumbu kwamba tulisamehewa.
Kumbukumbu ni nzuri, zinatusaidia kuhuisha. Tuna upload.
Yes.
Tunahuisha kwa Kiswahili. Kiswahili ukisema kuhuisha kinakuwa hakina nguvu. Ila ukisema upload Kiingereza.
Haya, bwana.
Sasa tutoke huko maana ni ya ujana haya. Sasa tumekuwa na wiki nzuri sana na tumejifunza sehemu ya kwanza ya msamaha. Na kwa neema ya Mungu, Mungu ametupeleka mahali tumejua vitu vingi. Hakuna namna unaweza kutoka kwenye ile eneo isipokuwa umesamehe.
Yes.
Ndio.
Kwa hiyo kwangu mimi namshukuru Mungu nimejifunza. Kwako wewe?
Mimi yale mambo mawili niliyabeba kwamba imani na kusamehe. Yaani hakuna chochote kinachoweza kufanyika kama hauna imani na haujasamehe. Yeah.
Sawa, basi Mungu atusaidie na tutoke kwenye ile eneo na tupe eneo jipya tena. Mtumishi wa Mungu, karibu. Kwa mtu ambaye ndo anakusikia kwa mara ya kwanza, angetamani kujua tuko na mtumishi wa Mungu nani? Wengine sura na sauti imekuwa rafiki. Kuanzia kwenye safari ya sadaka. Tulipigwa nondo mpaka Yesu akainuliwa.
Sasa hivi hata ukipewa soda.
Lakini mimi Yani unafikiria.
Kwanza sio soda tu.
Yaani chochote unachopewa hivi kinawezekana kuwa sehemu ya 10. Yaani ukigundua tu kinawezekana, chapu kwa haraka.
Haleluya, tunampa Mungu utukufu kwa sababu hiyo.
Amen.
Yes. Nakumbuka nilitoa ushuhuda, ila hii ilikuwa ni privately. Nilikuwa nina kwenye ibada. Nilipewa fedha ambayo ilikuwa ni sehemu tu ya mapato ya kwangu. Na nikawa nimeitoa kama sehemu ya 10. Alafu baadaye nilipata msukumo wa kutoa sadaka tukiwa ibadani ndani. Na niliambiwa nitoe, yani katika kile kiasi, yani kama vile ambao ulifundishwa sema kama mtu hawezi kutoa sehemu ya 10 basi atoe 90.
Yes.
Basi kwangu ilikuwa hivyo. Nikasikia ndani yangu toa ile. Na baada ya kutoa, kilichotokea ni kwamba nilipata kwanza, nilienda mahali kwenye ibada ambayo sikualikwa. Lakini nilipata nafasi ya kuhudumu.
Okay.
Alafu mara baada ya kuhudumu, kitu kilichotokea ni kwamba wakati ninahudumu kuna ujumbe ambao Mungu aliuachilia wakati naendelea kuhudumu. And then kilichotokea baadaye, kuna mtu alikuja kutoa sehemu ya sadaka kiasi kile kile ambacho nilikuwa nimekitoa.
Kile kile Hallelujah.
Kwa hiyo nikaona Mungu amejibu. Yaani niendelea kujimaliza huko.
Ulifanyiwa kile ambacho Ibrahimu alifanyiwa na Mungu.
Of course.
Ibrahimu alipoelekezwa akamtoe mwanawe wa pekee. Wakati ndio amemweka kwa ajili ya kumchinja.
Mungu akamwambia usimdhuru kwa sababu nimeuona moyo wako hakika unanipenda.
Mhm.
Alipogeuka akamwona kondoo amenasa kwenye kichaka.
Okay.
Akaenda kumchukua yule akamtoa sadaka. Ndivyo Mungu anavyofanyaga wakati mwingine. Sisi tunafikiri tunampa pesa, lakini kimsingi tunampa mioyo yetu.
Mhm.
Tunampa mioyo yetu, na ndio maana tunajifunza kwenye kusamehe ili mwishoni mwa siku tuweze kumpa mioyo yetu.
Mioyo yetu. Sawa, karibu jitambulishe baba.
Asante sana kwa majina, naitwa Cosmo Francis. Napatikana VETA. Kama unaenda machinjioni, unashuka geti ya VETA, unafuata hiyo barabara ya chini. Ukipita kalavati ya kwanza, kalavati ya pili, mkono wako wa kulia unatupata hapo kwa mbele kwa hiyo barabara ya vumbi.
Mm.
Kwa hiyo ni siku nyingine mzuri na Mungu ametupa nafasi tena tuweze kuachilia neno lake.
Amen.
Okay, na tushukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii.
Yes.
Karibu tuendelee na somo la msamaha sehemu ya pili. Ikiwa sehemu ya kwanza tumejifunza kwa ukubwa, sasa sehemu ya pili tunatamani kusikia nini Mungu anasema nasi kwa wakati huu. Karibu mtumishi wa Mungu.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Basi nimshukuru Mungu kwanza. Baba wa mbinguni, nakushukuru kwa neema yako na kibali chako cha kuweko tena na watu wako wanaosikiliza kupitia vyombo mbalimbali, lakini hata wale wanaotufuatilia kwenye mitandao ya YouTube. Tunakushukuru, tunakubariki kwa uaminifu wako. Kumbuka sisi ni watu wako tu, kazi ya mikono yako. Ni wewe peke yako uwezaye kutufanya tukujue. Maana neno lako linasema, mimi ni Mungu nimpae mtu ufahamu, nimpae mtu uelewa apate kunijua. Wewe ni roho, sisi ni wanadamu, tusaidie tukujue. Hakuna mwanadamu anaweza kutujulisha habari zako isipokuwa wewe. Ukitusaidia tukujue, tunaweza kukujua. Sante kwa kuwa uko pamoja nasi. Tunajikabidhi kwako, tuongoze kwa Roho wako Mtakatifu katika kipindi hiki ambacho watu wengi wanatufuatilia. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth nimeomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Tunaingia sehemu ya pili ya msamaha. Tulitizama mambo kadha wa kadha siku ile, lakini leo tuendelee, tusonge mbele, tuendelee kwenye eneo lingine. Tutaanza kwa kuiangalia maandiko katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 18 mstari wa 21 na 22. Hii ni habari ambayo Petro alishangaa vile Yesu alivyotoa ule mfano wa ufalme wa mbinguni.
Okay. Sawa, maandiko yanasema kitabu cha Mathayo 18 21 na 22 inasema, kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara 7? Yesu akamwambia, sikwambii hata mara 7, bali hata 7 mara 70.
Yes. 7 mara 70. Unaweza ukaona kwa urahisi sana namna Mungu anavyotizama msamaha. Haijalishi wamekukosea mara ngapi, haijalishi wamefanya nini, Bwana anasisitiza, anasema 7 mara 70.
Mara 70.
Kaa kwenye nafasi ya Petro, ona Bwana Yesu akisema hilo jambo kwako, inaweza kuwa nyepesi kwako kusamehe, kwa sababu maandiko yako wazi, kama tulivyotangulia kusema huko nyuma. Maandiko yako wazi, tusiposamehe na Baba yetu wa mbinguni hawezi kutusamehe sisi makosa yetu.
Mhm.
Na kwamba tunatakiwa sisi tutangulie kusamehe. Wewe unapoomba, unapotubu, unapomuomba Mungu akusamehe makosa yako, anakuwa amekusikia, lakini anakusubiri wewe uchukue hatua ya kusamehe. Kwa hiyo Kuna watu wengine wanafikiri kwamba kwa sababu mtu amekukosea mara nyingi, huyo sasa jitenge naye. Huyo sasa hama mtaa, hama nyumba kama ni mpangaji, hama kanisa. Yesu hapa anatuambia 7 mara
Mara 70.
Mara 70.
70. Hivi ni ngapi? 7 mara 70 ni ngapi?
490 kama sikosei. Au ni
7 mara 70.
Kwa unatakiwa umsamehe mtu mara 490 alafu kwa siku moja. Sijui ni nani huyo alikukosea kwa siku moja mara 490.
490.
Hauna sababu ya kukimbia kanisa kwa sababu mtu amekukosea, ya kuacha kazi kwa sababu mtu amekukosea, ya kutoka kwenye ndoa kwa sababu mmeo ama mkeo amekukosea. Hauna sababu. Unachotakiwa ni kusamehe. Utahama kanisa kwa sababu Mungu amekuambia, Roho Mtakatifu amekuambia ondoka. Usiondoke kwa sababu umekosana na mchungaji wako. Usiondoke kwa sababu umekosana na wazee. Usiondoke kwa sababu umekosana na mtu mahali pale. Hapana, unatakiwa usamehe. 7 mara 70.
Mara 70.
Nilikuwa napiga hesabu ya yani kugawa, yani kwenye 7 mara 70 kwa kila saa mtu anatakiwa kukosea mara ngapi? Yani ni zaidi ya mara 20 kila saa.
Sasa jiulize, wewe umekosewa kiwango hicho?
Hapana.
Ndani ya saa moja unakosea mara 20.
Hapana. Kwa unaweza ukaona kwa namna gani msamaha ni wa muhimu. Kwa nini aseme 7 mara 70? Lazima kuna manufaa ya kusamehe. Yaani watu wanasema piga ua.
Kabisa.
Piga ua, wewe samehe tu. Yumkini hapa pana manufaa. Na ni uhalisia na ni neno lisilopingika, kuna manufaa mtu anaposamehe. Kuna manufaa mtu
Anaposamehe.
Anaposamehe.
anaposamehe. Samehe. Umekuja duniani, utarudi mwenyewe. Kuna mahali ulitokea, umekuja kwa kusudi maalum. Umekuja kwa kazi maalum. Acha kuangalia watu. Tizama makusudi ya Mungu kwenye maisha yako. Haijalishi wanakusema kiasi gani, wanakuzomea kiasi gani, wanakuteta kiasi gani, lakini wewe tizama makusudi ya Mungu. Kama Mungu amekuweka mahali hapo, kama Mungu anasema huyu ni mume wako, ni mke wako, kama Mungu anasema hapa ndio mahali unatakiwa kuabudu, usitoke kwa sababu umekosana na mtu. Angalia Mungu anakuambia nini.
Okay. Na vipi kama unaabudu kwenye eneo ambalo hujasikia chochote?
Sasa hiyo ni swala lingine. Ndio maana anasema kama Mungu amekuambia hapa ndio mahali pako pa kuabudu. Lakini kama Mungu hajakuambia hivyo na mtu amekosana na wewe mahali hapo, pia usihame kwa sababu amekukosea mtu. Kwa sababu utaondoka na ule uchungu, itaenda kugeuka kuwa sumu kule unakoenda.
Watu wengi wamekuwa wakienda kwenye makanisa kwa ushawishi wa marafiki, wakati mwingine wazazi.
Yes.
Naweza nikasema pia kwa watoto imekuwa ni changamoto kwa sababu watoto wanafuata imani za wazazi.
Yes. Imani ya wazazi.
Yes. Sasa ile imani ya wazazi isipokuwa sahihi, wakati mwingine inaweza ikawa ni tatizo. Vipi sasa kwa huyu mtu ambaye sasa anasikia ndani yake kuhusiana na habari ya eneo analoabudu? Maana umegusia hapa, naona kuna kitu pia tunapaswa kukipata kabla tujaendelea na eneo la msamaha.
Yaani tunachotakiwa kujua, Mungu atakaa katikati yetu kwa sababu wote tuna moyo mmoja.
Okay.
Mungu atakaa katikati yetu kwa sababu wote tuna moyo mmoja. Ndio maana anasema wawili wenu wakipatana duniani kwenye neno lolote lile, mimi Mungu nitalifanya. Walipo wawili watatu wamekusanyika kwa ajili ya jina lake. Unaweza ukawa huko kanisani umekaa na jirani yako, lakini huyo hajakusanyika kwa ajili ya jina lake.
No.
Sasa tufanye hivi mtangazaji, wewe umeenda kanisani, ukifika kanisani unaanza kudimandi baraka. Mungu nibariki, Mungu nipe nyumba, Mungu nipe mume.
Si unaelewa? Mungu nipe hiki, Mungu nipe hiki. Hivi kweli wewe umekusanyika kwa ajili ya jina lake ama kwa ajili ya vitu vyake?
Hapo ni vitu vyake kwa kweli.
So tunaenda ibadani kumwabudu Mungu, sio kwenda kuomba vitu. Ukiomba unapaswa kumuomba Roho Mtakatifu. Ukiomba unapaswa kutubu. Unapaswa kuomba uhusiano. Sio vitu. Vitu alishasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote, mengine yote mtazidishiwa.
Yake yote. Mnazidishiwa.
Tena mahali pengine akasema msisumbuke mtakula nini, mtavaa nini. Akalinganisha maua ya kondeni, akalinganisha ndege wa angani. Lakini akasema sisi ni wa thamani zaidi kuliko ni hivyo vitu, kuliko ndege wa angani.
Maana wao hawalimi wala
Hawalimi, hawakusanyi. Kwani tunaomba vitu kwa sababu ya kukosa ufahamu.
Ufahamu.
Kwa unaweza ukaambatana na wazazi, sawa? Lakini kumbe wazazi wanaabudu kitu wasichokijua. Ukisha kuwa mature enough, tengeneza uhusiano wewe na Mungu. Kwa sababu siku ya mwisho ni wewe utasimama mbele za Mungu. Iko hivi, kabla hatujaingia kwenye msamaha. Tuende kwenye kitabu cha Warumi. Warumi sura ya 14.
Okay. Warumi
sura ya 14, ngoja niangalie mstari kama sio wa 15. Anza kusoma huo mstari wa 10. Yes, wa 10.
Mstari wa 10, maandiko yanasema, lakini wewe je, mbona wahukumu ndugu yako?
Ndugu yako.
Au wewe je, mbona wamdharau ndugu yako? Kwa maana sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu.
Kwa maana sisi sote. Angalia hilo neno, sisi sote. Kwa hiyo mimi mchungaji nitasimama kivyangu. Kama kweli nilikuwa mchungaji, itajulikana siku hiyo. Wewe muumini na wewe utasimama kivyako.
Sawa.
Si unaelewa?
Sawa.
Kwa hiyo baba yako na mama yako kila mtu atasimama kivyake.
Kivyake.
Kwa hiyo usifuate mkumbo. Nenda kwa sababu Mungu amekuambia nenda. Fanya kwa sababu Mungu amekuambia fanya.
Fanya.
Na ameendelea kusema,
Kwa kuwa imeandikwa, kama niishivyo anena Bwana,
kama niishivyo anena Bwana,
kila goti litapigwa mbele zangu.
La baba yako atapiga kivyake, mchungaji atapiga kivyake, mama yako atapiga kivyake.
Na kila ulimi utamkiri Mungu.
Yes, kila mmoja kwa nafasi yake. Usikae kwenye mgongo wa mtu, usikae kwenye mgongo wa kanisa, usikae kwenye mgongo wa mchungaji, usikae kwenye mgongo wa baba yako wala mama yako. Tafuta mahusiano wewe na Mungu. Ndio maana tunajifunza msamaha, kwa sababu baba yako hawezi kukusaidia kusamehe. Mchungaji wako hawezi kukusaidia kusamehe.
Kusamehe.
Kanisa lako haliwezi kukusaidia kusamehe.
Kusamehe.
Ni wewe ukifanya maamuzi ya kusamehe ndipo utaona kibali. Nadhani nimekujibu
Kabisa. Tuendelee na msamaha.
Haleluya.
Maana hapo ni nondo nyingine, ni eneo zuri sana la kusimamia, limetupa kuelewa. Kwa hiyo kuna wakati unatakiwa ujiulize, Mtanzania mwenzetu ambaye wewe unasikia Kiswahili hiki, unatakiwa ujue umerithi au unaamini.
Yes.
Sawa, asante sana Pastor Cosmo. Tunaendelea na somo la msamaha.
Haleluya.
Amen.
Tumeangalia lile neno kwenye Mathayo 18:21, 22 kwamba kusamehe 7 mara 70.
Mara 70.
Usiposamehe, kumbuka Mathayo 6 mstari wa 12, 14 na 15, usiposamehe dhambi zako hazisamehewi. Kama dhambi zako hazisamehewi, maandiko yanasema kwenye Yohana 9 mstari wa 31, tusomee. Kama dhambi zako hazijasamehewa kwa sababu haujasamehe.
Kitabu cha
Yohana
9:31.
Maandiko yanasema, Twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi.
Mungu hawasikii wenye dhambi.
Bali mtu akiwa ni mcha Mungu, ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake, mapenzi yake, humsikia huyo.
Mtu akiwa ni mcha Mungu, na kuyafanya mapenzi yake, Humsikia huyo. Sasa wewe haujasamehe, dhambi zako ziko pale pale. Jiulize yale uliyoyaomba siku zote, alikuwa anasikia nani?
Ai.
Wewe haujasamehe. Maandiko yanasema dhambi zako hazijasamehewa. Yale yote, mfunga yako yote ile, sadaka zako zote zile, Kwaresma yote inawezekana.
Kwaresma yote,
Haujasamehe. Ulikuwa unamuomba Mungu gani? Ulikuwa unamuomba Mungu usiyomjua. So Mungu anayejulikana, aliyeumba mbingu na nchi, anasema samehe, achilia, hata kama wamekukosa 7 mara 70 ndani ya siku moja.
Mara 70.
Samehe, achilia. Usiposamehe hausikilizwi, maana wewe unahesabika kuwa ni mdhambi. Chagua kusamehe, chagua kuachilia.
Wow. Tunaendelea kujifunza na tunaendelea kupata kile ambacho Mungu amekusudia. Kiukweli tunajikuta tunaendelea kuongezeka kwa utukufu wa Mungu na kusamehe. Yaani sana kwanza
Kwa kumbe kuna wakati unakuwa unaomba wewe, Mungu mbona ujibu baba?
Yes.
na maombi yetu, napiga, navunja, nateketeza.
Navunja.
Unapiga nini?
Naua.
Naua.
Unapiga nini wakati wewe umekosana tu na Mungu?
Na unaendaje? Na najaribu kuwaza. Unajua kuna wakati tunaomba. Sasa wale watoto ambao walitoka na kwenda kuomba wakasema tunakukemea kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo.
Na Paulo.
Wakasema Paulo tunamjua, Yesu tunamjua, ninyi ni akina nani?
Yes. Yes.
Kina nani?
Ndio hayo maisha ambayo watu wengi wanayapitia. Unapiga, unaharibu, unaangamiza, unateketeza kama nani?
Kama nani? Na kwa mamlaka ipi?
Mwishoni mwa siku unaomba, unafunga, katikati unashangaa umevamiwa. Umeota ndoto chafu, umeota ndoto mbaya. Si unaelewa? Kumbe ni kwa sababu ndani wewe una nini? Una uchungu. Unaona? Haujasamehe, haujaachilia, dhambi yako inakaa mbele za Mungu, unahesabika ni mwenye dhambi.
Okay.
Mbele za Mungu unahesabika ni nani?
Mwenye
Mwenye
Ni mwenye
dhambi.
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 Mwenye dhambi.
Badilika. Chagua kusamehe. Muamini Mungu. Yeye yawezekana unamwamini Mungu, lakini shida iko kwenye kusamehe. Yawezekana hauna shida na mtu yoyote, lakini chagua kumwamini Mungu. Chagua kumwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unaona?
Ndio.
Kwa kama mtu wa Mungu, kama ambaye wewe ni Mkristo, sawa? Wewe ni kiumbe wa Mungu. Chagua kusamehe. Napendaga kusema mambo haya siku zote. Usiwe mwepesi wa kukasirika. Yaani mtu anapokutendea jambo, jizuie. Usiwe mwepesi wa kukasirika.
Kukasirika.
Usiwe mwepesi wa kujibu. Wakati mwingine mnazozana. Uwe na utulivu, usiwe mwepesi ya kujibu. So vitu vingine, machukizo mengine, magumu mengine yanakuja kadri wewe unavyojibu. Mtu anaanza kuongea maneno mengine ya kuumiza kadri wewe unavyojibu. Usiwe mwepesi wa kujibu. Lakini usiwatafakari wala kuyatafakari. Usiwatafakari wala kuyatafakari mambo ya watu waliokuudhi kwa namna yoyote ile. Usiyatafakari. Jifunze kutafakari neno la Mungu. Jifunze kuyatafakari mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Usiwe mtu wa kulaumu. Usiwe mtu wa kulaumu.
Kulaumu.
Jambo baya likitokea, jambo lolote likitokea, cheki wewe na Mungu wako. So matukio mengine yanatokea kwa sababu wewe haujakaa vizuri na Mungu wako. Kwa wakati unalaumu, kumbe ni wewe ndio ulifungua mlango. Si unaelewa?
Ndio.
Wakati unamlaumu mwenzi wako uko kwenye ndoa, tizama wewe umefanya sehemu yako. Tizama wewe umefanya sehemu yako. Usiwe mtu wa visasi. Usipende kunungunika, kunungunika, nungunika, bali jifunze kumtafakari Mungu. Kumbuka kuna mahali ulitoka, kuna mahali unaenda na kuna mahali unatakiwa kufika.
Mahali nilikotoka, mahali naenda na mahali natakiwa kufika.
Yes. Unatakiwa kufika. Usije ukajikuta unafika mahali usipotakiwa kufika. Kwa sababu tulitoka kwake, tunatakiwa kurudi kwake.
Mhm. Kwake.
Kwake.
Usije ukakuta umekosa njia kwa sababu ya mizigo uliyoweka ndani yako ya kutokusamehe. Kwa msamaha, kama nilivyotangulia kusema, ni key kubwa sana, kama ilivyo imani. Ni kitu cha msingi sana.
Mm.
Na yeye ambaye amesamehe, maana yake anapenda.
Okay.
Maana yake kuna nini? Kuna upendo kwake. Sio kama naelewa?
Ndio.
Mhm.
Kama umesamehe, maana yake wewe una upendo, unampenda Mungu, umetii shauri lake
Mhm.
na unawapenda watu. Kwa sababu ukiwasamehe maana yake unawapenda.
Mhm.
Usipowasamehe maana yake huwapendi. Usiposamehe una hasara kubwa sana, kwa sababu dhambi yako inakaa. Some Waefeso 2 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Okay. Waefeso
Waefeso 2 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
mstari wa kwanza mpaka wa 3. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mlizitenda zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi sote nasi
Zamani sisi sote nasi
tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipotimiza mapenzi ya mwili na nia, na tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama hao wengine.
Haleluya. Nitaka uone hilo neno watoto wa hasira. Yaani wewe usiposamehe, usipoachilia, usipowatoa watu uliowafunga kwenye moyo wako, hasira ya Mungu inakuwa juu yako, sio ya shetani kama sehemu kubwa tulivyofundishwa.
Mm. Mhm.
Sawa?
Ndio.
Ila hasira ya Mungu inakuwa juu yako, kwa sababu wewe ukiwa mdhambi, shetani anakukasirikia nini?
Juu. Hawezi kukasirikia. Ukiwa mdhambi, yes, hawezi
Anakukasirikia nini?
Mm-mm.
hawezi.
Anakutafuta wa nini?
Hapana.
Hana biashara na wewe. Wewe unakuwa mali yake, maana una vitu vyake. Lakini unapomwelekea Mungu, hasira ya Mungu inakuwa haiko juu yako.
Mm.
Shetani atakughadhabikia, lakini hawezi kukufikia kwa sababu Mungu amekufunika.
Mhm.
Kwa unaposamehe una faida, kwa sababu ile hasira ya Mungu inakuwa haiko juu yako. Lakini usiposamehe una hasara wewe, kwa sababu ghadhabu ya Mungu inakuwa iko juu yako, kwa sababu dhambi bado iko juu yako. Sio kama unaelewa?
Ndio.
Mhm.
Tusome tena, tuangalie tena Wakorinto. Yes. Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 5.
Wakorinto wa kwanza sura
Ya 13 mstari wa 5.
ya 13 mstari wa 5, maandiko yanasema haukosi kuwa na adabu, haufuati mambo yake.
Anza juu ilipoanza upendo.
Aha, upendo mstari wa 4. Upendo huvumilia.
Upendo ufanya nini?
Huvumilia.
Uvumilia.
Huvumilia, eh?
Upendo hufadhili.
Upendo hufadhili.
Upendo hauhusudu.
Upendo hauhusudu.
Upendo hautakabari.
Upendo hautakabari.
Haujivuni.
Haujivuni.
Haukosi kuwa na adabu.
Haukosi kuwa na adabu.
Haufuati mambo yake.
Haufuati mambo yake.
Hauoni uchungu.
Hauoni uchungu.
Hauhesabu mabaya.
Hauhesabu nini?
Mabaya.
Mabaya. Hauoni uchungu. Kwa hiyo kama una uchungu, where is love?
You get that? Hii inaitwa whether you like or not.
Or not.
Kama ndani una uchungu, unahesabu mabaya, unahesabu waliokukosea watu. Hivi unaenda kanisani kutafuta nini? Kanisa lilitakiwa likusaidie uende hatua ya juu katika kumjua Mungu. Lakini ndani umejaa uchungu, ndani umejaa manunguniko. Upendo wako uko wapi? Ndani umejaa kuhesabu mabaya. Upendo wako uko wapi?
Uko wapi?
Utapata hasara. Tena hasara kubwa. Kwa misimamo yako kwamba alinikosea, aliniumiza, alinifanyia hivi, alinifanyia hivi, haiwezi kukusaidia kitu. Ila msamaha ndio unaweza ukakusaidia usipate hasara mwishoni mwa siku. Sio kama unaelewa?
Amen, naelewa vizuri.
Usipate hasara mwishoni mwa siku. Kumbuka, usiposamehe dhambi zako zinakaa. Kumbuka, usiposamehe utasikia redioni miujiza ikitendeka. Utaona watu wakitoa shuhuda, lakini wewe hautakuwa na shuhuda.
Huoni.
Kwa sababu tumesoma kwenye ile Mathayo 11 mstari wa 25 kwamba kila mnaposimama kusali sameheni. Tumeona ile kwamba Yesu alipita akaona mtini, akataka kwenda kuchuma tunda, hakuna, akatamka neno.
Akaulani.
Baadaye akawaambia, mkiwaambia mlima huu ng'oka, utang'oka, ukatupwe baharini, utaenda. Kwa sababu unaamini, hauoni shaka. Lakini pia kwa sababu gani? Umesamehe. Kwa hiyo usiposamehe, hata kama unaamini, una kizuizi wewe.
Oho.
Usiposamehe uko kanisani, usiposamehe una kizuizi cha muujiza wako, kwa sababu dhambi yako inakaa. Kwa hiyo samehe, achilia, ili uweze kukutana na muujiza wako, uweze kukutana na hitaji lako. Sio kama mnanielewa jamani?
Tunakuelewa vizuri. Unajua yanaingia alafu yanagonga, unagundua hapa.
Yaani ubaya, yani kwamba ni ukweli ndio unaosemwa hapa. Kwa hiyo yani tunaanza kuyakumbuka ya nyuma.
Hapo umesema tena ubaya.
Ni ukweli unasemwa.
Hey, yani kama mimi yani nimejikuta hapo, na kiukweli tunamhitaji Mungu atuponye.
Yani.
Kwa sababu tumeishi katika kawaida ambazo wakati mwingine hatukujua kama zina madhara.
Niongeze hili ni ufahamu. Watu wengi leo wako mahospitalini. Sawa? Wana matatizo ya migongo. Maumivu ya viuno. Maumivu ya miguu. Maumivu ya kichwa. Daktari anapima kadri anavyopima, haoni shida.
Haoni ugonjwa.
Wengine wana pressure. Sisemi pressure zote, lakini pressure zilizo nyingi, stroke zilizo nyingi zinazowapata watu ni kwa sababu ya kutokusamehe, kwa sababu ya uchungu na hasira. Kutana tu na mtu yoyote ambaye ana matatizo ya maumivu ya kichwa, ana shida ya vidonda vya tumbo. Sehemu kubwa ya chanzo cha hivyo vidonda ni kutokusamehe. Alafu hata kisayansi so simple. Wewe ukikasirika huku kwenye mfumo wa chakula kuna kuwa na release. I don't know, sijui wanasayansi
Yeah, ni sahihi kabisa. Ile release ambayo inakuwa inatoa Inakuwa inachoma chakula.
Yes. Yes.
Yes.
Like acid.
Yes, like acid, yes.
Yeah, yes. That's acid.
Kwa hiyo kunakuwa na, ukikasirika kunakuwa na release ya asidi kwenye mfumo wako wa chakula. Inaenda kukorodi, inaenda kukwangua ile layer ya juu ya utumbo wako.
Ndio inasababisha vidonda vya tumbo.
Mhm.
Inapelekea vidonda. Once you forgive, unaposamehe, unapoachilia, unashangaa release nyingine inakuja kwenye mfumo wako wa chakula ambayo ina neutralize acid yote. Na ndio maana unakuta mtu anasema naumwa vidonda vya tumbo, nimeteseka miaka 5, miaka 10. Alafu namwambia tu samehe, achilia. Wewe kisha samehe, sawa? Kama mimi ni mjanja mjanja natafuta pesa, sawa?
Mm.
Naendelea kushusha fire, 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 fire. Si unaelewa? Lakini kumbe uponyaji ulishafanyika ulipofanya maamuzi
Ya
Ya
ya kusamehe.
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 Mm. Tunalia hela.
Kwa hata saa hizi
Eh. Kweli
kuna mtu anaweza akawa ananisikia anasumbuka na vidonda vya tumbo.
Mm.
Unajua uliomshikilia, unajua aliyokuumiza, chagua tu kumsamehe huyo. Utaona uponyaji unatiririka kwenye mwili wako. Kwa sababu unabadilisha ile asidi ndani, unaachilia release nyingine, vitu vingine vinaachiliwa kwenye mfumo wako wa chakula ambao unaenda kutoa ile asidi, na mwishoni mwa siku unapokea uponyaji wako.
Mhm.
Uponyaji.
Simple as that.
Glory to God.
Na ndio maana wanasema, mtumishi wa Mungu, yani nilikuwa siwezi kula, sasa hivi nakula pilipili, nakula sijui nini, nakula nini.
Na nyanya chungu.
Lakini it was so simple kusamehe. So simple.
Ah.
Bwana. Kweli tunakutana na hizi shuhuda.
Yani.
Sasa mimi maharage nilikuwa siri.
Mm.
Yes.
We.
Kumbe ni uchungu ndani, ukila asidi inakuwa ni kubwa tumboni. Kwa vyakula vile vyenye asili ya asidi wewe huwezi tena kula.
Huwezi kula kwa sababu tayari tumbo lishalika, kuna vidonda.
Yes. Lakini ukisamehe, ukiachilia, it is done. Inaweza ikawa a matter of second.
Kumbe ni swala tu la ufahamu.
Eh.
Swala tu la ufahamu. Kwa hiyo magonjwa yanakuja kwa sababu ya uchungu, kutokusamehe, hasira, ghadhabu, mawazo, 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 yani
Mm.
Na hii ipo hata madaktari wanazungumza wenyewe, yani
unawaza mawazo.
Mm.
wanazungumza kabisa masuala ya stress na nini.
Yes, stress, yes.
Yeah. Sema wao wanaisema sana kwa Kiingereza stress. Kumbe ni
Mm.
Stress, lakini mawazo.
mawazo hayo.
Na mawazo unawaza nini? Waliokukosea, waliokuumiza, waliokuibia, waliokudhulumu,
Mhm.
Biashara iliyoenda kombo.
unaona, waliokutapeli, ndio hao unawaza.
Mhm. Mhm.
Unaanza mimi nitapeliwa mimi, mfupi mimi.
Kwa hiyo samehe, achilia, anza upya.
Do.
Yeah, ise Mungu atusaidie sana.
Samehe, achilia, anza upya.
Amen.
Utaona furaha, utaona amani.
Mm.
Yeah.
Tuchukulie kesi msikilizaji wetu mmoja ambaye alisema ametengana, amechagua kukaa kwenye chumba chake.
Mm.
Sawa?
Yeah.
Yaani huyo asipokuwa makini mwishoni mwa siku pressure iko nyuma yake. Asipokuwa makini maumivu ya kichwa, ya mgongo yako nyuma yake. Asipokuwa makini vidonda vya tumbo viko vinamfuata.
Iko nyuma yake. Kwa sababu pia hata tatizo hilo kwa kawaida, yani katika akili ya kawaida hajalikimbia.
Yes.
Kwa sababu yani amelikimbia tatizo ila amehama chumba, ila akitoka analiona tatizo hilo.
Yes.
Mm.
Ndio linaenda kazini tatizo langu hilo.
Linaenda. Mm. Limerudi.
Anasema ila ningekuwa nalala kwenye kile chumba. Yaani chumba tu tatizo.
Mm. Aha.
Sasa sisi nalala huko kwenye kuwekea nguo.
Alafu yote anamfanyia nasema na nyumba yenyewe hii nimejenga mimi.
Yes.
Mm.
Na lenyewe ni tatizo.
Yes.
Mhm.
Lakini kumbe takiwa kuachilia.
Takiwa kuachilia, kusamehe.
Mhm.
Na namna mzuri ya kuachilia, we jiulize, we haujakosea?
Aha.
We hauna dhambi?
Zipo.
Unazijua mwenyewe.
Mhm.
Ukikaa mwenyewe unawaza nini?
Mhm.
Yale uliyoyafanya huko nyuma, unaoyafanya hata sasa, kwa nini utizame dhambi ya mwenzio? Bwana Yesu anasema ni mnafiki wewe.
Mhm.
Wewe unaiona boriti, unaona kibanzi
Kibanzi.
Mm.
kwenye jicho la mwenzio, hali kwako kuna nini?
Kuna boriti.
Kuna boriti.
Toa kwanza ile boriti kwenye jicho lako, ndipo utakapoona kibanzi.
Ndio kashughulike na kibanzi kidogo. I say.
Na hayo maneno yananikumbusha kuna ni sehemu ni Warumi sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza. Anazungumzia kwa wale tunapenda sana kuhukumu. Na mhukumu mwenzio wakati wewe mwenyewe unayafanya.
Hebu kwanza mhubiri huyu ambaye ni mwandishi wa Yesu katusa kwa hiyo
Eti mwandishi wa Yesu.
Hiyo kwenye Warumi itakuwa inaongelea hukumu, lakini Yesu nadhani anasema kwenye Mathayo.
sura ya kwanza,
Ni sura ya 2 mstari wa kwanza.
sura ya pili hii.
Kama sijakosea.
Bwana, hii ni hukumu.
Yes, hukumu, yes.
Kwa hiyo wewe mtu awaye yote ahukumuye huna udhuru, kwa maana katika hayo ahukumuyo mwingine wajihukumu mwenyewe na kuwa na hatia, kwa maana wewe uhukumuye unafanya yale yale.
Unajihukumu mwenyewe. Yes.
Okay. Nasi tunajua ya kuwa hukumu ni ya Mungu. Okay. Umesema hiyo ni Mathayo ngapi?
Mathayo kibanzi nadhani ni 6.
Mathayo 6.
Ngoja nione.
Wakati anaendelea kutafuta pastor, tuwakumbushe wasikilizaji kuhusiana na namba ya kuweza kutuma ujumbe ni 0739 109 109.
Yes.
109.
Na unaweza ukaisema tena 0739.
109, 109.
Hakuna namna yako, kuna namna yako. Hii ni Mathayo 7.
Ni Mathayo 7.
Mathayo 7.
Sawa, sawa.
Tuangalie nadhani mstari wa 13 kama sikosei.
Yes.
No, hii ni Mathayo 7 lakini kiomba samaki ikiwa bali jihadharini vivyo hivyo. Okay. Let me have it. Lakini Mathayo 7 nakumbuka hicho kitu. Kibanzi na boriti.
Yes, kibanzi na boriti, yes.
Boriti.
Ni 7:3.
Hiyo hiyo 7, yes, 7:3.
Mstari wa 3, yes. Okay.
Ni mzuri kwa sababu tunaongelea msamaha. Ni nzuri kuisoma kuanzia mstari wa kwanza.
Wa kwanza. Inasema msihukumu msije mkahukumiwa ninyi.
Ninyi.
Kwa sababu yeye anayehukumu maana yake hajasamehe. Ndani yake kuna kitu ambacho sio.
Ndiyo. Anasema kwa kuwa hukumu ile muhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mpimiacho ndicho mtakachopimiwa.
Yes. Yes. Yes.
Basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako, na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalii?
Yes. Yaani wewe unataka usamehewe dhambi zako wakati wewe haujasamehe. Unataka mtu akuombe msamaha wakati wewe wako uliowakosea hujawaomba msamaha.
Msamaha.
Ndio tafsiri yake. Yaani wewe umemkosea Mungu, umemtenda dhambi, alafu nalazimisha mimi nikuombe msamaha. Wewe shughulika na ya kwako. Si unaelewa?
That's great.
Maana na wewe una cha kwako, tena ni boriti
Kubwa.
Kubwa kuliko kibanzi.
Kuliko ni kile kibanzi unachokiona kwangu. Ni kitu kidogo kwangu. Yaani unachokitizama kwangu ni kitu kidogo kulikoni mzigo uliokuwa nao wewe. Kwa shughulika na ule mzigo uliokuwa nao wewe. Samehe, achilia. Unaona? Ili upate kusamehewa kabla hata haujamlazimisha aliyokukosea akuombe msamaha. Maana wengine wanasema mimi mtu asiponiomba msamaha
Siwezi kumsamehe. Alinikosea yeye, anatakiwa aje kwanza kisheria.
hakuna. Hakuna.
Na kiutaratibu.
Hakuna.
Kiutaratibu. Mimi naanzeje?
Hamna.
Yaani yeye wa kwanza.
Lazima kuwa kuna mizani.
Unakuwa balanced.
Mizani iwe ila ni wanadamu.
Kwani wewe umekuwa nataka kusema kitu kingine hapa.
No.
Zingakwaza watu wakashindwa kusamehe. Wakasema tuombe msamaha kwanza. Ametuchukuliaje sisi?
Hapana.
No.
Wewe unatakiwa usamehe kwanza kwa sababu yako mwenyewe.
Yes, I like that song. Kuna song inaimba nimekusamehe kwa ajili ya faida yangu mwenyewe, nimekusamehe. Yani
Lakini kuna ile mtu anasema mimi nikianza kusamehe itaonekana bwege.
Wanadamu watakuona hivyo, lakini Mungu Atakuona uko sawa.
Tena huko kwenye ndoa huko nasikia kisha sasa kusamia hapa ndo mimi ndo nimependa sana.
Bana. Kila 50 zake.
Usiposamehe kama uko kwenye ndoa, wewe usiposamehe umemwalika adui katikati yenu.
Oh.
Ukisamehe umemwalika Mungu.
Kwa chagua.
Asante.
Unamwalika nani?
Maana kutokusamehe ni vitu vya shetani. Siku ile nimesema, nilikuwa nafundisha huko nyuma Yohana ngapi? Yohana mstari wa 30, Yohana 14 mstari wa 30.
Okay.
Yesu anasema mkuu wa ulimwengu huu anakuja.
Aha.
Sawa? Lakini hana kitu kwangu. Kwa wewe usiposamehe maana yake una kitu cha shetani. Wewe ukihukumu una kitu cha shetani.
Cha shetani.
Wewe ukinyosha kidole una kitu cha shetani.
Cha shetani.
Wewe ukiwa na uchungu una kitu cha shetani. Si unaelewa?
Ndio.
Kwa mwishoni mwa siku shetani atakaa katikati yako. Utaanza kumpiga wakati wewe ndio umemwalika. Tengeneza kwanza.
Oh. Glory to God.
Tengeneza. Samehe, achilia. Watu wengi tumekwama kwenye maisha yetu. Watu wengi tunasumbuka na magonjwa. Watu wengi tumekuwa kwenye vizuizi vya adui. Lakini sehemu kubwa ya tatizo ni kutokusamehe. Na watu wengi wanasema wamesamehe, lakini watu wengi hawajasamehe. Wengi utawasikia, mimi nimesamehe, nimeachilia, nimesamehe. Nimesamehe mimi.
Nimemsamehe, nimemblock.
Kwanza kila ninaposimama kusali nasamehe kwanza. Unakuja kwenye mifano, ndio kama yule mama ambaye nilimkanyaga kanisani. Wakati napita tena
Akakunja miguu
yake. Kwa sababu mtizamo wake kwamba mimi ni mkanyagaji uko pale pale.
Kuna ambaye unamchukulia mchungaji ni mkanyagaji.
Na ukitaka kujua haujasamehe wewe unaonisikia, ukitaka kujua, tizama namba za simu ulizo block. Tizama namba za simu nazo zikipigwa, unaangalia unaanza kusema huyu naye ananitafuta nini mimi?
Lakini watu wengine ni wasumbufu jamani.
Ndio hivyo tunaposema.
Sasa wasumbufu kwa maana yani kwa maana
Tunawablock.
Sasa hatakiwi mtu kula block.
Unamblock kwa sababu unamchukia. Acha nature ichukue mkondo wake, asili ichukue mkondo wake. Umebadilisha simu, hakuna namna ya kurecover. Umelose hiyo simu. I mean umelose hiyo namba, lakini don't block. Msikilize mtu kwa sababu huwezi kujua na kuhitaji kiasi gani wakati huo. Inawezekana anahitaji msaada.
Pastor hapo hapo.
Hata kama maana yake okay, najua swali lako linaelekea wapi, ila hata kama maana yake, hata kama ndani yake ana dhamira ya uharibifu, maana yake anahitaji msaada.
Wewe ukiwa na Mungu hatuna kitu cha kuogopa.
Swali lako unataka kusemaje?
Yaani umeingia kwenye mahusiano na mtu. Alikuwa na mtu wake nyuma.
Yes.
Wakaachana. Kuna haja ya kuendelea kubaki na hiyo namba kweli?
Kwani amebadilika? Sio mwanadamu?
No.
Sio mwanadamu.
Hapo
Unafuta kwa sababu humtaki. Na amchukiaye ndugu yake, maandiko yanasemaje?
Pata.
Kwa hiyo nini kinachotokea?
Na sasa na pastor amenisaidia kupata jibu.
Sikiliza. Nini kinachotokea kwako? Kwa sababu umemfuta. Umemfunga. Kwa sababu umemfunga, hakuna mwingine atakuja.
Ai.
Pastor.
Usijaribu kujitetea.
Kuwa sincere, sema ule ukweli.
Kiukweli maana yake umemfungia, ni kweli.
Yes, umemfungia.
Na sio moja. Wengi.
Kwa hiyo umefungia watu, kuna kagereza fulani hivi.
Hapo.
Kwa hiyo hata yule genuine anapokuja utaishia kumkataa.
Kwa sababu ashafungiwa.
Una wengi umewafungia. Hata yule genuine akija huwezi kumtambua.
Yaani pastor, inabidi tu hili swala la mahusiano nitakiwa liwekewe msingi mzuri sana. Hapo mbeleni baada ya kumaliza msamaha, yani naona kabisa Ipo haja kubwa sana kwa sababu Yani najaribu kuangalia tu yani yale magereza ambayo mioyoni yamekaa, yani umemfungia, yani umemfungia watu warefu, wafupi, wanene, wenye vipara.
kuna haja. Kwa hiyo namba iendelee kubaki tu.
Iendelee kubaki maana hajabadilika.
Ina shida gani? Kwa sababu kesho na kesho kutwa atahitaji msaada wako.
Ataanza kunipigia.
Yani manake
Akikupigia msikilize. Kinachotakiwa kusema hapana, sema hapana. Kinachotakiwa kusema ndio, sema ndio.
Manake ni kulinda tu boundaries tu kwamba bwana, mimi hili jambo silihitaji.
Umetimiza wajibu. Yes.
Na anafanya mawasiliano kwa sababu unastahili mawasiliano.
Yes.
Ila kwa maana nyingine yote namba inabaki.
Yes.
Ai,
Nature baadaye itakuja kukutoa.
kuna wimbo unaitwa Yesu nipe uvumilivu.
Na mimi naona ya majaribu ni mtaji.
Unahitajika. Unaona majaribu ni mtaji.
Ya Ambwene.
Lakini ni ukweli, ila kiuhalisia tunajifariji.
Okay.
Huu ndio ukweli.
Na ndio ukweli.
Ndio maana nasema wengi wanasema wamesamehe, lakini wengi hawajasamehe.
Mimi mwenyewe napata kitu hapo.
Nimejaribu na mimi kujiweka kwenye, yani mimi ndo nimeblokiwa.
Yes.
Nimejiweka huko. Nimegundua kwamba yawezekana mimi naweza nikawa na nia tofauti na ya kublokiwa. Lakini mtu anavyonichukulia wakati mwingine.
Yes. Yes.
Na inawezekana Mungu ameweka neema ya badiliko la mimi kwa yule mtu kiasi kwamba angefungua, huenda angesema ningefunguliwa kwenye kifungo nilicho nacho.
Yes. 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 Lakini inawezekana wewe unahitaji kumsaidia. Umepata uelewa huu. Sawa? Alikuumiza, wewe ulimfungia ndani. Sawa? Sasa umeshapata uelewa, hauna namba yake na yuko hai. Takiwa mwambie uliniumiza na kusamehe na kuachilia.
Okay, na mfano najaribu kutoa mfano. Umezungumza hapo, akili yangu imekuja faster kwenye mtu amepata shida. Na hii tuna wakati mwingine unasemaga Mungu amejibu maombi ila lakini nagundua pana shida. Kuna mtu ulikuwa unamkasirikia.
Yes.
Ghafla katika kukasirika na mmejibizana, amepata madhara, huenda ya madhara yameondoa mpaka uhai wake. Unadili vipi na hii hali? Huyu mtu ameshaondoka, amefariki katika ulimwengu huu, hayupo. Na tayari mimi na huyu mtu tayari tulikuwa na kinyongo, yani maana yake mimi nilikuwa na kinyongo na marehemu.
Nilisema siku hiyo, nilitoa mfano wa mtu ambaye alikuwa anamchukia, amemkasirikia baba yake, lakini bahati mbaya baba yake alikwisha kufariki. Lakini mmegeuka kuwa tanzi. Tukamwambia msamehe, mtoe babako. So kinachotokea, mtu kama huyo ambaye mlikosana na wewe ulikuwa umemweka moyoni, sawa? Na baadaye amekufa. Ndio wale huwa wanaotaga marehemu. Si yuko ndani yako, kwani usimuote? Pepo linakuja linajificha kwenye hiyo sura. Sinaelewa.
Unaota marehemu.
Kwa hiyo samehe, mwachilie.
Kwa hapo yani hapo kinacho, yani katika yote ni kusamehe tu.
Ni kusamehe.
Okay.
Mtoe moyoni mwako, usihesabu tena makosa yake.
Na kweli kama umemsamehe, kuna haja gani ya kumblock?
Hakuna sababu.
Umekuja upande huu tena. We. Haya, ameelewa.
Nadhani ameelewa.
Kwa hiyo saizi yani ni ule ufahamu
Nimeshaelewa.
Kama kweli umemsamehe, kwa nini umblock?
Kwa nini umblock?
Kwa kama umemblock haujamsamehe. Afu mbaya zaidi nyakati hizi simu kiblock, mtu anajua huyu ameniblock.
Ameniblock.
Hivyo.
Nikipiga namba unapiga inatumika.
Inatumika. Muda wote anakuwa anatumika.
Inatumika tu.
Sasa inabidi tuanze kumuuliza na yule anayesema unatumika. Tunamuuliza anatumika kwenye matumizi yapi? Maana naye anatumika kwenye kifungu, hatuelewi anatumikaje. Mtu gani anatumika 24/7?
Kwa hiyo nini nataka kusema, Wakristo wengi, watu wa Mungu wengi, wanadamu wengi wamefungwa kwenye hili eneo la kuto kusamehe.
Kusamehe.
Samehe.
Lakini wengi wanajifariji kwamba wamesamehe.
Yo.
Wengi wanajifariji. Makanisani tunaingia, lakini wale tuliokosana nao tunapotoka kanisani hatutaki hata kuonana nao.
Kuna makanisa wana utaratibu, wengine wanaweka round.
Yes.
Yes, wana mikono
Peana mikono.
Kuna watu wanapeana mikono hapo, lakini Moyoni hakuna.
na Mwingine anaweka wanapeana mikono kaivi pembeni, ila mwingine mweka mikono mikubwa kabisa. Tena mwingine anampatia si mkono, anampa na hagi.
Alafu unanajisi kusanyiko, unachafua kusanyiko.
Oho.
How?
Mhm.
Sasa roho si inaambukiza.
Unatoa ya huku.
Wewe si una worship, unaongoza worship. Wewe uwepo wa Mungu ukikufunika, nini kinafuata kwa wanao worship?
Wote wanapokea ile nguvu.
Yes, ndivyo ilivyo mambo ya rohoni, hata uchungu, hasira, usingizi kanisani unampataga mtu mmoja, baada hapo wengine wote wanaambukizwa.
Mm.
Je, si zaidi sana mchungaji akiwa na uchungu?
Do.
Je, si zaidi sana mama mchungaji amekaa mbele ana uchungu?
Mm.
Nini kinatokea kwenye kusanyiko? Una najisi kusanyiko.
Mama mchungaji yuko asema okay.
Yes. Samehe, achilia, ili
Do. Mhm.
Kweli.
kuruhusu uwepo wa Mungu kanisani.
Wow. Na siku ya leo imekuwa ya baraka sana.
Mm.
Design tumekuwa na utulivu fulani ambao nilikuwa najitafakari. Yaani wakati baba anazungumza hapa, ndani yangu nilikuwa naangalia, nimerudi kwenye recall naangalia hivi niko salama kweli?
Mm.
Kwenye maeneo, kuna maeneo mengine unajua tunakosea wakati mwingine ni kukosa ufahamu. Wakati tunaelekea kumalizia, nini ambacho mtu anapaswa kufanya siku ya leo anapotusikiliza na anasikiliza Gospel Voice Bible Study siku ya leo, na ikiwa ni siku ya Pasaka, wakati mwingine tumetafsiri Pasaka kama patanisho au ondoleo la dhambi. Wengine wanasema ni sadaka ya utakaso au ni ibada ya utakaso, lakini zaidi tunapokumbuka damu ya Yesu iliosha dhambi zetu zote.
Yes.
Sasa wakati huu mtu anasikia hili na anahitaji badiliko la kweli. Kweli amefungia watu kwenye moyo. Wengine hajaweka block za kwenye simu, lakini ndani wamekula block sana, na bado tumejifunza watu wengine walitakiwa wasaidiwe, na unasikia ndani yako ulitakiwa umsaidie.
Kwenye moyo tayari
Ni kweli hakurejesha fedha ya kwanza, lakini leo hii anatakiwa apate msaada wako.
Yes.
Nini ambacho kinatakiwa kufanyika, Pastor?
Kwanza kabla sijasema nini kinatakiwa kifanyike, lazima ujue unaposamehe unaruhusu muujiza wako, unaruhusu Mungu akutendee neno jipya.
Oh.
Unaposamehe unaruhusu muujiza. Ye kama tulivyosoma kwenye ile Marko 11 tulivyoanza mstari wa 20 hivi kwenda 25, kwamba ule muujiza kuhama kwa tatizo, mlima ni tatizo.
Wa 29. 20, okay. Marko.
Mm.
Marko 11 mstari wa 20. Naona Yesu anapoongelea yes.
Okay. Okay. Ile asubuhi na issue ya ule mtini. Okay, sawa.
Kwa hiyo tatizo linaondoka kwa sababu umesamehe. Sawa?
Mhm.
Lakini kitu cha pili, dhambi yako inaondoka. Yale ambayo wewe umemkosea Mungu yanaondoka kwa sababu umefanya nini?
Mm.
Umesamehe.
Okay.
Lakini matokeo mengine ya kusamehe, kwamba muujiza unaweza ukatokea, dhambi yako imeondoka, unakuwa na amani. Magonjwa, nimesema kuna baadhi ya magonjwa ni ya kawaida sana. Wengine yamegharamia hela nyingi sana, lakini kumbe ulitakiwa tu kusamehe. Kwa hiyo unaposamehe kuna magonjwa yatakuacha, utaanza kuona amani, utaanza kuona furaha. Unaposamehe hautapisha watu njia, hauta block namba, hautaacha kupokea simu. Kwa hiyo utakuwa na amani, utakuwa na furaha na kila mtu.
Mhm.
Hautakuwa na shida na mtu yoyote. Lakini usiposamehe una hasara kubwa, nimesema. Dhambi yako inakaa, hasira ya Mungu inakuwa juu yako kwa sababu wewe umetunza uovu. Kwa hiyo unatakiwa ugeuke. Lakini kitu kingine ambacho wewe unatakiwa kujua kwamba Mungu hawasikii wenye dhambi. Kwa hiyo usiposamehe dhambi yako inakaa. Tulisoma hiyo kwenye Yohana 9 mstari wa 31.
Mm.
Nafanya tu marejeo.
Mm.
Okay.
Unaona? Kwa hawasikii wenye dhambi. Kwa hiyo unaweza ukawepo kanisani, unaweza ukawa ni mchungaji, unaweza ukawa ni muumini mzuri tu, unaimba, sawa, unaabudisha, sawa, lakini Mungu hakusikii.
Mm.
Kwa unaposamehe unafungua mlango wa Mungu kukusikiliza, kwa sababu yeye atakuwa ameondoa dhambi zako zingine. Kwa hiyo hakutakuwa na shida ndani yako, Mungu atakusikia unapoomba. Lakini Ni kuashiria kwamba kuna upendo wa Mungu ndani. Tulisoma ile Wakorinto wa kwanza sura ya 13 kuanzia mstari wa pili wa tatu, something like that. Unaona?
Haijivuni, sijui nini, upendo huo.
Upendo, upendo, upendo ni kiashiria. Sasa siku zote mtu mwenye upendo ni mshindi. Siku zote mtu mwenye upendo ni mshindi, kwa sababu tunashinda ubaya kwa nini?
Ni mshindi. Kwa wema.
Kwa wema, kwa upendo.
Amina.
Okay.
Tunaushinda ubaya kwa wema.
Kwa wema.
Unaona? Sasa unafanya nini? Kama ulivyoniuliza, unafanya nini? Usiwe mtu mwepesi wa kukasirika.
La kwanza.
Usiwe mwepesi wa kukasirika.
Wa kukasirika.
Sawa?
Ndio.
Usiwe mwepesi wa kujibu. Inapokuja kubadilishana maneno, kujibizana. Jifunze kukaa kimya kama Yesu alivyokuwa anakaa kimya.
Maana yake hapo ni kwenye mema na mabaya, yani usiwe wa haraka.
Yaani usiwe na haraka ya kujibu. Namna ya yani kuepukana na vitu vinavyokwaza, vinavyokosesha. Usiwe mwepesi wa kujibu.
Wa kujibu.
Usitafakari waliokuudhi. Kama tayari wameshakukosea, usitafakari waliokukosea, waliokuudhi. Usilaumu, usiwe mtu wa kulaumu. Jambo lolote baya kwenye familia. Sawa? Kwenye familia jambo lolote baya limetokea. Mume anachelewa kurudi, mume ni mlevi, hafanyi yale anayotakiwa kufanya. Usiwe mwepesi kulaumu. Mke hafanyi yale unaomtarajia afanye. Usiwe mwepesi wa kulaumu.
Wa kulaumu.
Inawezekana yuko huko kwa sababu wewe kuna kitu umekisababisha. Si ndio jamani?
Yeah, ni sahihi.
Inawezekana kuna kitu wewe umekuwa chanzo.
Msababisho
Kule kule kwenye kukimbilia kwenye maboriti.
Yes.
Nasahau.
Nasahau kiba.
Sawa.
Usiwe mtu wa visasi.
Kisasi unaogopa.
Usipende kunung'unika. Manung'uniko
Hivi visasi na manunguniko, okay, vina utofauti.
vina utofauti.
Yeah, vina utofauti.
Visasi ni kurudisha vile wewe ulipo.
Malipizi.
Yes, malipizi. Kupenda kufanya malipizi. Amenifanyia hivi, hajanisalimia na mimi simsalimii.
Nitamfanyia hivi.
Ataona.
Alinifanyia hivi, mimi nitamfanyia hivi. Utanasa kwenye mtego.
Okay.
Unaona? Juu ya yote samehe kila wanapokukosea.
Amina.
Glory to God.
Na mwambie Mungu wakati wote, nisaidie niweze kusamehe kama wewe ulivyonisamehe dhambi zangu.
Glory to God. Tunapokea msingi mzuri sana na tuna hatua kubwa sana ya maisha kutokea hapa, na naamini msikilizaji una nafasi, na somo hili litapatikana YouTube kwenye akaunti ya mtumishi wa Mungu, search Cosmo Francis, utakutana na masomo pia ya sadaka, lakini pia masomo mengi ambayo yamepita kupitia 100.9 na Access FM Radio.
Sana.
Pastor Cosmo amekuwa ni wa baraka sana na hakika, na kama ulikosa sehemu ya kwanza ya msamaha, basi inapatikana kwenye YouTube account ya kwake. Itakaa vizuri zaidi na search hilo jina. Lakini pia asante kwa neema ya ajabu, tumepata akaunti mpya ya Facebook, lakini pia TikTok huko tunapatikana, jina ni moja tu, Cosmo Francis.
Yes. Yes.
Itakuwa rahisi zaidi pia kupata miendelezo ya hii.
Yes.
Na kwenye
Ni Cosmo ya K au ya S?
ya C,
C.
C, C, C.
yes, C O M, nimesema C O
Ikae hivyo.
C O, Yes.
S M. C O S M.
M O.
Oh, okay.
Ya, na O kule mwishoni.
Yes.
Francis ni ile F R A N C I S.
I S, yes.
Yes, nakaa vizuri zaidi. Na Mungu amekubariki sana. Na kwa dakika chache, walau dakika mbili, natamani uombe na mtu ambaye ndani yake amekuwa na roho ya kutokusamehe, na ndani yake amejikuta ni mtu mwenye uchungu, mwenye ghadhabu na vitu kama hivyo, na yale matokeo ambayo yamesababishwa na kutokusamehe.
Yes.
Karibu uombe naye. Lakini pia kama utakuwa na swali, ni natamani. Yes. Grace yourself, nimekusamehe, na issue ya kusahau ni imekaa kwa neema ya Mungu.
Nimeshaambiwa kwamba hiyo kwenye kibibilia haipo.
Of course. Na kuna kitu kimoja nadhani nimeongea wiki chache zimepita. Na ilikuwa ni sijui kama I will be, oh, yes.
Ni kuhusiana na unapowaumiza watu, makovu huwa yanabaki kama alama. Najaribu kuwaza Yesu mkombozi wa ulimwengu amepigwa misumari, alafu baadaye anawaambia kina Tomaso, yani kitendo cha kwamba wamuamini, anaonyesha mule alimopigwa.
Yes.
Ameukomboa tayari ulimwengu, lakini still anatumia yale maumivu kuwaonyesha watu.
Yes. Makovu yanabaki kama ushuhuda kwamba usinione hivi mimi. Angalia hapa, angalia hapa, lakini nilivuka.
Nilivuka, asante.
Kwa Mungu atusaidie, tusamehe. Pastor, karibu uombe na sisi.
Haleluya. Basi wewe unaonifuatilia, unaosikiliza kipindi hiki na ambaye unanifuatilia kwenye mitandao, sema na mimi maneno haya. Ninakushukuru Mungu wa mbinguni kwa kuwa wewe ni mwema na wewe ni mwenye fadhili. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna mwema kama wewe. Hakuna mwaminifu kama wewe ulivyo mwaminifu. Sante kwa uaminifu wako siku ya leo. Sante kwa somo hili na ufahamu huu mpya ambao nimeupata. Ninakushukuru kwa neema yako. Mungu, nimejua nimekosea pakubwa kwa kuwa niliwashika watu, kwa kuwa sikuwa naweza kusamehe, kwa kuwa sikuijua ile kweli. Leo nimeijua kweli. Lakini tizama uchungu, tizama mzigo wa kutokusamehe ndani yangu. Ninaomba nihurumie. Siwezi mwenyewe, nisaidie. Nakiri nimekosea, nakiri mimi ni mwenye dhambi, nakiri nimefanya yasiyotakiwa kufanya, kwa kuwa wewe Mungu ulituagiza tusamehe. Siku ya leo naiomba neema yako niweze kusamehe, niweze kuachilia. Ninaiomba neema yako niweze kusamehe, niweze kuachilia. Ninaiomba neema yako niweze kusamehe, niweze kuachilia. Ninawatoa wote kwenye moyo wangu, wanaume kwa wanawake, wakubwa kwa wadogo. Taja majina ya hao waliokukosea, hao uliokuwa umewashika kwenye moyo wako. Wataje majina, mwambie Bwana, ninawatoa, ninawasamehe, ninawaachilia. Sitawatizama tena kama watu walionikosea. Wataje kwa majina yao, waachilie, wataje, waachilie, wataje, waachilie, ili Bwana aachilie neema yake ya kukutua huo mzigo, kwa kuwa yeye alisema, njooni nyote wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ni saa ya kupumzishwa kutoka kwenye uchungu.
Yes.
Achilia hao watu. Samehe hao watu. Watoe, mtoe baba yako, mtoe mama yako, mtoe mume wako, mtoe mtoto wako, watoe waumini wenzako, mtoe mchungaji wako. Wewe uliomshika mchungaji, mwachilie, mtoe kwenye moyo, uweze kusonga mbele na Bwana aweze kukutua mzigo wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nami ninaomba sasa Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, roho yoyote iliyojificha nyuma ya huo uchungu, I command it to go out. Roho yoyote iliyojificha nyuma ya kutokusamehe, iliyokaa kama mzigo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, out, toka nje, hauna haki. Mtu huyu amejifunua mbele za Mungu na Mungu amemsamehe. Hauna haki ya kukaa kwenye damu, hauna haki ya kukaa kifuani, hauna haki ya kukaa kwenye moyo wake, hauna haki ya kushika maisha yake, hauna haki ya kushika tumbo lake. Ninakuamuru sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu, out, toka. Hauna haki, hiyo sio sehemu yako. Maandiko yanasema miili yetu ni nyumba ya Roho Mtakatifu. Nani wewe uliokaa kwenye mwili wa huyu mama, wa huyu dada, wa huyu kaka? Out! In the mighty name Jesus Christ. Out! Naachilia damu ya Yesu, nafungua kila kifungo cha uchungu, kila kifungo cha kutokusamehe, kila kifungo cha kisasi, ghadhabu, kila kifungo cha hasira. Out! Mighty name Jesus Christ. Out! The mighty name Jesus Christ. I declare, I decree, ninatangaza hauna haki ya kukaa ndani yake. Ninatangaza uponyaji, uzima, uhai. Wewe uliokuwa na pressure, uliokuwa na vidonda, vya tumbo, uliokuwa unapata maumivu ya kichwa yasiyo na maelezo, madaktari wamesema hakuna tatizo, lakini we bado unapata shida. Ninatamka uzima hapo ulipo, ninatamka uzima, natamka uhai kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, heshima zote na utukufu tunamrudishia Mungu wetu na Bwana wetu katika jina la Yesu. Amen.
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 No. Kiukweli najiona kwa upande wangu mimi kuvuka, Kupiga hatua.
Amen.
Hata si watangazaji ni watu. Ni watu.
Hatujabadilika kuwa viumbe vingine.
Na sisi ni watu. Tunaishi, kuna watu tunaishi nao.
Yes.
Tunakwazwa pia. Ili linakuja kwetu, lakini hata kwako msikilizaji.
Yeah. Yes.
Kuna hatua nami nimepiga.
Yes.
Mungu atupe neema na asante sana kwa ajili ya kila jambo ambalo limefanyika kwa utukufu wa Mungu. Asante sana kwa wote ambao tumesikilizana, lakini pia tutoe wito kwa ajili ya nambari ya simu kama kwa unataka kupata msaada wa moja kwa moja.
Yes. Moja kwa moja.
Yes, waweza kumtafuta mtumishi wa Mungu kupitia namba 0
0767
0767 35 29 79.
35 29 79.
Basi Bwana amewabariki sana na siku ya leo imekuwa ya baraka mno kwa kweli. Tumeuona mkono wako Bwana.
Hakika.
Hallelujah.
Of course. Yeah, tumebarikiwa. Swala la budget still bado linaendelea.
Sehemu yake ya pili pia.
Sehemu yake ya pili, yes. Bwana imekaa vizuri. Yaani unapona kwenye msamaha, unapona na hela.
Unapona kwenye msamaha afu unaenda.
Unapona mwili, unapona na hela.
Yes.
Si Pasaka inakaa vizuri. Na jamani nimewambieni, nimetoa ushuhuda. Watoto leo wasile sana, wasije wakalala kama chura. Wasichanganye soda za rangi mbalimbali zikakaa kwenye tumbo moja. Bwana mimi nilikuwa nazichukia sherehe. Yaani sielewi tu, yani ikifika Christmas asubuhi yake yani. Najikuta mbona kama siko na amani, yani unatoa harufu fulani ambayo ni kama ya mayai na ujala mayai. Kumbe ulikula kupitiliza. Kwa jamani, Mungu awatunze sana.
Amen.
Yes, Grace herself. Umesamee?
Yani kiukweli. Leo mimi natoka mweupe.
Kabisa mimi Yani kama mimi.
Kabisa.
Ni vile umeniwahi tu.
Nimetoka mweupe kabisa. Kwa vizuri.
Utukufu kwa Mungu wetu. Imekuwa ni baraka sana.
Yeah.
Yeah. God bless you. This is Gospel Voice and Gwakisa Mwakilema.
Neema Martin, Grace herself.
Na wewe leo una bezi.
Nakwambia.
Yaani msamaha huu. Bwana amekubariki sana. Bless you.